Proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Colgate Charcoal, the charcoal toothpaste you can trust.
Shukran mtazamaji kwa kuendelea kutegea KBC Channel 1 na karibu kwa Darubini Wikendi. Jina langu ni Nancy Onyancha.
Naitwa Harith Salim. Yapo mengi ambayo tumeandalia siku hii ya leo, lakini kama kawaida, kwanza tupate vidokezo.
Na madaktari wasisitiza kuwa mgomo wao ungalipo licha ya mahakama kudumisha maagizo ya kusitishwa kwa mgomo huo.
Maoni mseto yatolewa baada ya bunge la Senate kudumisha kutimuliwa kwa naibu gavana wa kaunti ya Kisii Dr. Robert Monda.
Na wanasiasa wa Kenya Kwanza watofautiana na wenzao wa Azimio kuhusu hali ya uchumi humu nchini. Na mtazamaji, andamana nasi hadi tamati. Mtangazaji wetu wa ishara ni Byron Abuli. Baadhi ya viongozi wa kisiasa huko Kisii sasa wanamtaka naibu gavana aliyetimuliwa mamlakani Daktari Robert Monda kutafuta suluhu la kisheria kufuatia uamuzi wa bunge la Seneti jana kuunga mkono kuondolewa kwake.
Kwa mujibu wa seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka, Dr. Monda anafaa kutumia haki yake ya katiba ya kukata rufaa mahakamani.
Joseph Wahungu anatuarifu zaidi.
Siku moja baada ya naibu gavana wa kaunti ya Kisii kung'atuliwa mamlakani baada ya kikao cha siku mbili cha kumsahili na bunge la Senate, seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka amemtaka kwenda mahakamani iwapo hajaridhishwa na uamuzi huo. Haya yanajiri huku kukiwa na miito mipya ya kufanywa kwa mazungumzo ili kuiondolea aibu kaunti hiyo. Alilalamika kuwa juhudi zake za kuwapatanisha viongozi wa kaunti hiyo ziliambulia patupu na kusababisha kuondolewa kwa Monda afisini.
Yesterday, the Senate impeached Dr. Monda, but as you know, I abstained. The reason for that is that I have constantly and deliberately looked for a way on how we can engage our leaders. I think the way we've been fighting each other and making noise and making idiots out of ourselves in public, the issues of violence in this county, I have talked about it publicly.
Onyonka ameitaka kamati ya kusimamia bunge la kaunti hiyo kujiepusha na siasa za migawanyiko. Kwa mujibu wa seneta huyo, Gavana Simba Arati anaweza kuitwa katika bunge la Senate ili kuelezea madai ya kukosa kutekelezwa ipasavyo kwa maendeleo katika kaunti hiyo.
I will engage the governor. My responsibility as a senator is that most likely the governor may be summoned to come to the Senate to come and explain to us what the challenges are, what are the issues, why are we not able to spend the money that we are holding at the CRF account. Right now, we have about 3.7 billion shillings, which is in the CRF account.
Maseneta walipiga kura kwa kauli moja Alhamisi usiku na kumwondoa afisini naibu gavana wa kaunti ya Kisii baada ya kumpata na makosa manne. Maseneta 39 walipiga kura ya kuunga mkono kuondolewa kwake afisini, huku watatu wakikosa kupiga kura na mmoja akipiga kura kupinga kuondolewa kwake afisini. Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.
Na baadhi ya viongozi wa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio walitofautiana kuhusu hali ya kiuchumi nchini wakati wa mkutano wa kutoa shukrani ulioandaliwa na jamii ya wafanyabiashara jijini Nairobi.
Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro walisisitiza kuwa uchumi wa taifa hili unaendelea kuimarika huku thamani ya shilingi ikiendelea pia kuimarika ikilinganishwa na dola ya Kimarekani kutokana na mikakati mwafaka iliyowekwa na serikali ya Kenya Kwanza.
Kwa upande wao, viongozi wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walikosoa mipango ya serikali ya kufufua uchumi wakidai kuwa mswada wa kifedha wa mwaka 2024-2025 utashuhudia kuongezeka kwa viwango vya ushuru kwa raia wa taifa hili ambao tayari wamelemewa na mzigo wa kulipa ushuru.
Katikati ya jiji kuu la Nairobi, wafanyabiashara wanaume na wanawake walikusanyika katika makutano ya barabara ya Duruma na kumasi kwa hafla ya maombi ya kutoa shukrani kwa jamii ya wafanyabiashara jijini Nairobi. Ni hapa ndipo viongozi kadhaa kutoka mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio walitofautiana kuhusu hali ya kiuchumi nchini. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro walisema kuwa utekelezaji wa manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza umeshuhudia kuimarika kwa hali ya uchumi nchini, huku thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Kimarekani ikiimarika.
Na mimi nashukuru sana kwa zile policies ambazo tumeongozwa na rais wetu kuweka. Tumeweza kuona ya kwamba shilingi ya Kenya inazozana na ya US na saa zingine ya US inaanguka chini.
But everybody can attest today, shilingi inakuwa imara. Saizi shilingi inapelekana na dola. Saizi mafuta jana imeshuka shilingi 5. Tunatumai itashuka tena zaidi, na shilingi nyingine ilishuka na ngapi? 7.
Viongozi wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walidai kuwa kuongezwa kwa ushuru kwa Wakenya ambao tayari wamelemewa na mzigo wa gharama ya maisha kumeongeza gharama ya kufanya biashara nchini. Kulingana na viongozi hawa wa Azimio, mapendekezo yaliyotolewa hivi majuzi katika mswada wa kifedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 yatafanya mambo kuwa magumu zaidi kwa jamii ya wafanyabiashara nchini.
Let the majority have their way, but the minority must have their say. Na nchi kama hii ambayo iko na communities 43%, 43 communities. Archbishop ombea adui wa ukabila.
So tunaomba Bwana Nyoro akienda, sababu the budget policy statement inaonyesha ya kwamba finance bill inayokuja 2024 itaongeza ushuru zaidi kuliko finance bill ya 2023.
Kwa finance bill mnataka muangalie policies zile ambazo zitasaidia wananchi hawa kunawiri. Wakinawiri pia nchi itanawiri na itafanya mambo mengi.
Serikali ya kaunti ya Nairobi iliahidi kuwasaidia wafanyabiashara hao kubuni mazingira mwafaka ya kufanya biashara bila kutishiwa au kuhangaishwa. Abdiaziz Hashim, Darubini.
Na serikali itatumia utando ulioko umeme kuunganisha nyumba na makazi na mtandao wa internet humo nchini.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo amesema uunganishaji huo unatoa nafasi za ajira huku serikali ikijitahidi kuhakikisha nyumba zote zinaunganishwa kwa mtandao wa kuaminika kwa gharama nafuu.
Owalo alisema haya alipozindua vituo vya huduma za internet bila malipo katika masoko ya Ajigo na Ndori katika kaunti ya Siaya.
Achola Simon ana maelezo zaidi.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo aliendeleza azma ya serikali ya kuhakikisha Wakenya wengi zaidi wanapata huduma ya mtandao kwa kuzindua vituo viwili vya huduma za mtandao bila malipo katika masoko ya Ndori na Ajigo katika kaunti ya Siaya.
We are now going to use the existing electricity transmission lines to connect fiber. So at the tail end of the exercise, where there is electricity connectivity, we are also going to have fiber connectivity. We are determined to deliver internet to each and every home.
Serikali inapania kuweka nyaya za uunganishaji wa intaneti za kilomita 100,000 mbali na kufungua vituo 125,000 vya huduma za mitandao bila malipo kwenye masoko mbalimbali kote nchini, huku takriban maabara 145,000 za kidijitali yakijengwa katika wadi zote humu nchini.
We are working in partnership with members of parliament. They have already facilitated a review of the CDF Act that will now enable them access CDF funding to establish facilities where we are going to deploy the digital hubs. As national government, we will bring the computers, we will bring the training service providers to provide that training for free. We will connect the internet and also connect the youth to global technological companies to get digital jobs.
Waziri alisema serikali imewekeza pakubwa katika sekta hiyo kwa minajili ya kutoa nafasi za ajira kwa milioni ya vijana.
White collar jobs are today limited. Where there is enormous potential is the digital space. As we speak, we have already managed to train a total of 390,000 youth in the digital space, and we have also managed to get a total of 135,000 youth digital jobs.
Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Kisumu.
Na tukielekea mahakamani, Joseph Kuria Irungu almaarufu Jowie ameelekea katika mahakama ya rufani kupinga hukumu ya kifo kwa mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani.
Kupitia wakili wake Andrew Muge, Jowie amesema atakata rufaa kupinga hukumu iliyotolewa na Jaji Grace Nzioka tarehe 13 mwezi Machi.
Kuria Irungu alias Jowie shall suffer death.
Chini ya saa 48 baada ya kuhukumiwa kifo, Joseph Irungu almaarufu Jowie amewasilisha notisi ya kukata rufaa. Notisi hiyo iliyonakiliwa kwa msajili wa mahakama na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP, Jowie amesema nikinukuu, "Zingatia kwamba Joseph Kuria Irungu almaarufu Jowie anakata rufaa katika mahakama ya rufaa kupinga maamuzi ya Judge Grace Nzioka ya kumpata na hatia ya mauaji katika mahakama ya Milimani mjini Nairobi mnamo Februari 9 mwaka huu na hukumu yake iliyoandikwa mnamo Machi 13 mwaka huu. Mfungwa anatazamiwa kuwa mahakamani wakati wa kusikizwa kwa rufaa yake." Mwisho wa nukuu. Akitoa hukumu hiyo ya kifo, Jaji Grace Nzioka alisema Jowie alihusika na mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani na kwamba mauaji hayo yalipangwa na kutekelezwa na mtu aliyekuwa amepokea mafunzo. Jowie alikuwa ameshtakiwa pamoja na aliyekuwa mtangazaji wa runinga Jackie Maribe ambaye aliondolewa mashtaka mnamo Februari 9 mwaka huu. Kwingineko, zaidi ya wanachama 113 wa mpango wa makazi wa Dupoto wamewasilisha kesi mahakamani wakitaka kulipwa fidia baada ya ardhi yao kuchukuliwa na shirika la reli nchini eneo la Embakasi Kusini. Wanadai shilingi bilioni 2.7 zilizotolewa na serikali ziliwanufaisha watu wachache.
And we want to tell the government to intervene very urgently because the matter is a serious matter. People have been deprived of their rights.
We will actually explore all available avenues of redress, including having the DCI, the EACC investigate this issue and hopefully prosecutions be preferred.
Wameitaka mahakama mazingira na ile ya ardhi kutoa agizo la kulitaka shirika hilo la reli kurejesha ardhi yao na wahusika kukamatwa. Michael Mwandiga, Darubini Wikendi.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu ya kwanza ya Darubini Wikendi. Usiende mbali, tutarejea papa hapa na taarifa zaidi.
Uasin Gishu is a home to athletes. We have a training camp, a project which is almost complete in Chakaya High Altitude Training. The Wall of Fame at Arboretum is a posterity thing. We have a zip lining at Tiret Resort. We also have Koromosho Waterfalls together with Ngara Falls. This is an investment city and county for our athletes. This is Jonathan B. Chelenge, Governor, Uasin Gishu County. And I would wish to welcome all the people, all sorts of life, all the investors, all the friends from all over the world to come and invest here in Uasin Gishu. Karibuni Uasin Gishu, the county of champions, the city of champions, with the best climate ever in the world. Karibuni tujivinjari.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Mahakama ya Leba na Uajiri imesitisha kwa muda mgomo wa madaktari unaoendelea kutoa nafasi kwa mazungumzo ili kuwafikia suluhu ya kudumu na endelevu.
Hata hivyo, chama cha madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno kimeshikilia kwamba mgomo huo utaendelea hadi pale serikali itatoa mwelekeo thabiti wa kurejea kazini.
Chama hicho kimesema kiko tayari kwa mazungumzo kutatua mgogoro uliopo.
Haya yanajiri huku ukaguzi wa shirika la KBC katika hospitali ya Mbagathi jijini Nairobi ukifichua kuwa licha ya huduma kutolewa, idadi ya wagonjwa imepungua maradufu.
Happy because the court has ordered for the government to sit on us on the table to resolve the issues that we raised. And therefore we want to reiterate that we are available today, we are available tomorrow, we are available on Sunday, we are available on Monday to have these matters resolved. In the meantime, the strike that we had, or that we started on 13th, continues until we have what we call a return to work formula that then ensures that what is aggravating us are actually resolved. So it is now the ball is in the courts of the government as per the order of the court.
Sija feel impact, but nimesikia daktari wengine wakisema wamegoma wengine, but kwa mimi kivyangu nimeona tu iko tu sawa, nimetibiwa tu vizuri.
Huku nimekuja kama patient, huwa nakujanga natibiwa, hasa kama saizi wakati wa mgomo, naona mambo zinaendelea vizuri. Kuna madaktari wanahudumia mapatient.
Because of the information that has gone out there, today being the second day, the number of patients has significantly decreased. This is not to say that we are not offering services. Services are being offered and going on uninterrupted at Mbagathi Hospital. Our doctors are on duty, and any person who comes, client, patient who is coming to seek services at Mbagathi Hospital is being attended to.
Na serikali imeelezea kujitolea kwake kupanua mpango wa tuzo za Rais ili kujumuisha vijana walio shuleni na wasio shuleni kote nchini.
Akizungumza jijini Nairobi wakati wa kikao cha asubuhi kuhusu tuzo za Rais, waziri wa masuala ya vijana, ubunifu na michezo Ababu Namwamba alisema hatua hiyo itahakikisha vijana wote wana fursa ya kufurahia nafasi kupitia mpango huo na hivyo kuchangia katika ustawi wa kiuchumi wa taifa hili.
Tuzo za Rais humo nchini zimeendelea kudhihirisha dhamira ya kuunga mkono ushirikishaji vijana katika shughuli za maendeleo ya taifa kwa kuhakikisha vijana wanahusishwa kikamilifu katika kuchangia mustakabali wa taifa.
Adventurous journey. In the adventurous journey, I have been able to learn resilience and the sheer will to take part in, to push myself so that I can overcome some difficult obstacles that I may be able to go through.
Waziri wa masuala ya vijana, ubunifu na michezo Ababu Namwamba amesema serikali imejitolea kuwapa vijana rasilimali, fursa na usaidizi wanaohitaji ili kuchangia ipasavyo ustawi katika jamii.
The government continues to invest in this program. In this financial year, government has put in 70 million Kenya shillings to support this program. We'll continue to mobilize more resources. I want to use this occasion to appeal to other partners to come on board.
Waziri Namwamba alitoa changamoto kwa vijana kupiga hatua zaidi na kukuza ujuzi wao na kujiboresha.
This program also develops leaders. It grows leaders. It's a breeding ground for leaders, young people who want to get into the space of leadership, young people who want to go entrepreneurial, they want to get into entrepreneurship and do business. So that you can't get a better program than this that breeds a holistic human, a holistic person.
This award's biggest mandate is the development of young people, what we sometimes call youth or young people's empowerment.
Wadau wamehimiza kusaidia kukuza ufahamu na kuunga mkono mpango huo wa tuzo za Rais.
There can't be a young person in Kenya who has not heard of the President's Award. And it is through the partnerships with the media, it is through the partnerships with philanthropists, it is through partnerships with the private sector that we will achieve the goal to reach every young person in Kenya.
Kwa miaka mingi tuzo hizo zimewafikia wengi, huku zaidi ya vijana 500,000 katika shule kadhaa Vyuo vikuu miongoni mwa taasisi nyingine wakinufaika. Khalid Abdullahi, Darubini.
Na wataalam katika sekta ya wanyamapori wanakutana jijini Nairobi kwa mkutano wa siku mbili kuandaa shughuli ya sensa ya wanyamapori kote nchini inayotarajiwa kufanywa mwaka mmoja ujao.
Sensa hiyo inayolenga kutoa data kuhusu idadi na mahali walipo wanyamapori itagharimu takriban shilingi milioni 250.
Akizungumza leo wakati wa mkutano huo wa siku mbili jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti na mafunzo kuhusu wanyamapori Patrick Omondi alisema lengo kuu la sensa hiyo litakuwa kubainisha ni kwa kiwango gani idadi ya wanyamapori iliathiriwa na ukame wa mwaka 2022 humu nchini.
Idadi ya ndovu humu nchini waliohesabiwa katika sensa ya mwaka 2021 ilikuwa 36,280.
This census is coming after the 2022 drought, which really hit our wildlife species, particularly within the Amboseli ecosystem, the Tsavo ecosystem, Laikipia Samburu, and up in the north, we lost some numbers of giraffe. It will enable us to establish the exact extent of the impact.
Na kwenye biashara, Kenya imepokea shilingi milioni 101 kutoka shirika la Feed the Future kupiga jeki mboga za kiasili. Mkurugenzi wa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo Mumina Shibia amesema ufadhili huo utasaidia katika utafiti kuhusu mbegu za mazao ya kiasili mbali na kupunguza hasara inayojiri baada ya mavuno. Taarifa kamili ni kwenye kitengo chetu cha habari za biashara.
580.6 za bidhaa za matunda na mboga katika mataifa ya nje kati ya mwezi Januari na Oktoba mwaka jana ikilinganishwa na tani 527.3 zilizouzwa mwaka uliotangulia. Na sasa Kenya inapania kuongeza mboga za kienyeji miongoni mwa bidhaa za humu nchini zinazouzwa katika mataifa ya kigeni. Hatua hiyo imeungwa mkono na shirika la Feed the Future ambalo lilitoa ufadhili wa utafiti wa bidhaa hizo ili kuongeza maduhuli na kupunguza hasara ya baada ya mavuno.
That's why we're going to organize field days, we're going to invite chefs. The more people get to know African indigenous vegetables outside of Kenya, outside of Africa, the more possibilities there will be for funding.
Kwingineko, kitengo kipya cha polisi cha kudumisha usalama katika migodi humu nchini kimejukumisha kukabiliana na kampuni zinazohudumu bila leseni, walaguzi wa madini kutoka humu nchini na uhalifu kwingine katika sekta ya uchimbaji madini. Waziri wa uchimbaji madini Salim Mvurya amesema uamuzi huu unafuatia kufichuliwa kwa shughuli 3,000 haramu za uchimbaji madini. Mvurya amesema maabara ya madini yataboreshwa ili kuimarisha huduma zao.
Today was the launching of the vehicles, but we will do a lot more. We have already agreed to upgrade the lab here in Madini House so that it can satisfy international requirements. But we are also setting up labs in the regions to allow our investors to test and sample the minerals with ease. So we are doing all this to make this sector more inspired, and we are also doing this to create an enabling environment for investment.
Mwishowe, majuma mawili kabla ya mashindano ya magari ya Safari Rally kuandaliwa katika eneo la Naivasha, hoteli mjini humo zimenakili ongezeko la biashara. Chama cha utalii katika kaunti ya Nakuru kinasema hoteli katika mji ya Naivasha na Gilgil zimenakili ongezeko la kitaifa kabla ya tukio hilo la kimataifa linaloandaliwa wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Next week on Thursday, we are meeting the WRC team who are coming to Naivasha. And why are they coming? Just to see the preparedness. And I want to tell you that our staff members are ready, our hotels are ready, our security people are ready. We are ready with everything.
Felix Q, Darubini.
Kenya Revenue Authority, KRA, reminds all business operators, including those who are not registered for VAT, to electrically generate and transmit their invoices through eTIMS. Log on to www.ecitizen.kra.go.ke to register today and start your invoice transactions before 31st March 2024. Kenyans are also encouraged to request for an electronically generated receipt with every purchase. Together, let's ensure transparency and accountability for a great future. Don't wait till it's too late. Vuka to eTIMS today. Kenya Revenue Authority. Tulipe ushuru, tujitegemee.
Naam, hujambo na karibu tena sana katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemuka. Timu za taifa za hoki hatimaye zitajiunga na timu nyingine kwenye makala ya 13 ya michezo ya bara Afrika inayoendelea mjini Accra, Ghana. Wizara ya Michezo iliidhinisha kikosi cha watu 40 kinachowajumuisha wachezaji 36 na maafisa 4.
We have Awino Emmanuel Wiswa.
Kikosi hicho kilitajwa leo na muungano wa hoki humu nchini huku kikijumuisha wachezaji wachanga na wazoefu. George Mutira atakuwa nahodha wa timu ya wanaume na atasaidiwa na Ivan Rudiali, huku wachezaji wapya wakiwa Sutcliffe Usiagi, James Mwangi na Derrick Wakwabubi. Timu hiyo itakuwa chini ya ukufunzi wa aliyekuwa mchezaji wa kimataifa wa Kenya Wilson Odhiambo, huku Godfrey Bila akiwa meneja wa timu.
Men's side will be out to seek to improve on our rankings. Right now we are fifth, so we of course aim to come back with a podium finish and thus help us improve on our rankings.
Yetu imekuwa sambamba, haijakuwa kama hizo masiku za awali, lakini tumejitayarisha vilivyo na tuko tayari kupambana na wapinzani wetu.
Lynn Kipsang atakuwa nahodha wa timu ya wanawake inayoshirikisha wachezaji wapya akiwemo Alice Wanjiku, Rachel Njogu, Maureen Sumbwa, Quinta Okore, Nicole Odhiambo, Lea Mwadoho na Gaudishi Ochieng. Aidha, timu hiyo itaandamana na kocha mzoefu Mesha Kisenge huku Jane Nyamogo akiwa meneja wa timu. Timu ya wanawake inaorodheshwa ya pili na wenzao wa kiume wakiorodheshwa katika nafasi ya 5 barani Afrika.
It was a difficult journey, but we are there. It started by both teams being dropped, and then we ended up by both teams being reinstated. It was not easy. We had to fight for it, and we thank the ministry for listening to our cry and coming to our aid.
Timu hizo zinatarajiwa kuwasili Accra, Ghana weekend hii. King'ori Mwangi, Darubini Wikendi.
Na mtazamaji, uwanja wa Dandora uliofunguliwa rasmi hivi majuzi utaandaa michuano ya Chapadimba ya eneo la Nairobi weekend hii. Tizama. Timu 8 na za wavulana na 4 za wasichana zitawania taji hiyo. Kitengo cha wasichana kinashirikisha Maserikodiae Queens ya Makadara, Page Vision Ladies ya Mathare Valley, Dagoretti Mixed na Beijing Raiders, Young Kings ya Dandora, Lucky Summer Sports Club, Macmillan FC na Dagoretti Lions zitakabiliana katika kitengo cha wavulana. Mechi hizo zinavutia mechi za mashinani zilizoshirikisha timu 310. Washindi watatuzwa shilingi 250,000 na kujikatia tiketi ya kuwakilisha eneo la Nairobi kwenye fainali za kitaifa mapema mwaka huu.
Akina Andrea penalti waingia. Wakalo Baraka Rogers anacheza pale chini kwa chini, mchezaji anaingia pale, anamuita Sulemani Ali, Ali anaingia pale, Ali anapiga kayamba ya kwanza, shuti hafifu sana ile.
Bila shaka mtazamaji, fainali hizo za kitaifa zitafanyika mapema mwaka ujao na si mwaka huu kama nilivyokuwa nimekujuza. Tuangazie sasa raga, ambapo muungano wa raga humu nchini umetangaza kurejea kwa msururu wa raga wa Super Series baada ya kipindi cha miaka 10. Na mwenyekiti wa kamati andalizi Aggrey Chabeida Amesema kwamba mashindano hayo yatasaidia kuboresha raga ya wachezaji 15 kila upande. Alisema kwa mara ya kwanza kabisa timu mbili za kike zitashirikishwa kwenye mashindano hayo. Kumbuka mashindano hayo ya Super Series yataandaliwa mwezi Mei mwaka huu mjini Nairobi, Nakuru, hali kadhalika na Kakamega, na timu zitakazoshiriki ni Buffaloes, Cheetahs, kadhalika Lions na Rhinos, huku Eagles na Jaguars zikishiriki kwa upande wa wanawake. Tuvuke milima na mabonde ambapo timu ya Arsenal inayoshiriki katika ligi kuu ya soka humu nchini Uingereza imeorodheshwa kuchuana na Bayern Munich kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Arsenal almaarufu The Gunners ilichuana na Bayern kwenye mechi ya mkondo wa kwanza uwanjani Emirates, huku Manchester City iliyonyakua ubingwa huo msimu uliopita ikikabiliana na Real Madrid. Mechi za mkondo wa kwanza zitaandaliwa tarehe 9 na 10 mwezi Aprili, huku mechi za marudiano zikichezwa tarehe 16 na 17 mwezi Aprili. Kwenye mechi nyingine, Barcelona itachuana na Paris Saint-Germain, huku Atletico Madrid ikimenyana na Borussia Dortmund. Mechi za mkondo wa kwanza wa nusu fainali zitachezwa tarehe 30 mwezi Aprili na tarehe 1 mwezi Mei, huku mechi za marudiano zikichezwa tarehe 7 na 8 mwezi Mei. Uwanja wa Wembley utaandaa fainali ya mwaka huu tarehe 1 mwezi Juni. Naam, turejee humu nchini. Mkutano wa kila mwaka wa shirikisho la soka humu nchini FKF ulioratibiwa kuandaliwa hiyo kesho kufanyika kufuatia agizo la mahakama kuu mjini Mombasa. Mkutano huo uliokuwa umeratibiwa kuandaliwa katika chuo cha KISE ulikabiliwa na hali ya sintofahamu kuhusu uwepo wa mwakilishi wa Murang'a Seals FC Mohamed Hussein ambaye FKF inasisitiza hajasajiliwa.
Or against that.
Wajumbe hao 76 kutoka vilabu vya ligi, ligi ya Super, ligi ya wanawake na ligi divisheni ya kwanza na matawi ya FKF walisema kuwa hawataruhusu mwanachama yeyote kutumia FKF kwa manufaa ya kibinafsi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa Gogo FC Swaleh Yusuf, wanachama hao walisema kuwa FKF inalindwa na katiba na hakuna mwanachama atakayeruhusiwa kukiuka katiba.
We want to categorically, and I'm using the word categorically, so that each and every one of us to understand that it comes from us, the delegate who will attend the AGM, that we are going to follow the rules of the Constitution.
Matamshi yake yaliungwa mkono na mwenyekiti wa kaunti ya Kiambu na Nyandarua James Kamau na Lucy Kageni ambao walisema majukumu yao kulinda mchezo wa soka na taaluma za wachezaji.
FKF empowers the laws of this land has also empowered us. We'll do everything possible to make sure no one comes to disrupt when we are trying to set a precedent of good governance in football in this country.
Mkutano wa kila mwaka wa FKF unatarajiwa kutoa mwelekeo wa kuandaliwa uchaguzi wa shirikisho hilo mwezi Oktoba mwaka huu.
It is abundantly clear that the clubs possess the fundamental right, and I want to repeat this. It is the fundamental right for a club to nominate its delegate.
Bila shaka ni hayo kwa sasa, muda wetu umetupa kisogo sana. Shukrani sana kwa muda wako na wote walioshiriki katika kufanikisha Darubini Michezo siku hii ya leo. Sina budi ila kuwaaga, kuwa na njozi njema. Mimi ni Art I Lemoka na nimetoka.
Naam, asante. Kufikia hapo nasi hatuna la ziada ila kuhitimisha tulichokianza siku ya leo, ila tunatumai umepata kilichokuwa muhimu siku ya leo. Naitwa Harith Salim.
Shukrani kwa kutazama Darubini Wikendi. Mtangazaji wetu wa ishara hii leo alikuwa Byron Abuli. Naitwa Nancy Onyancha. Tukutane wiki ijayo papa hapa majaliwa.